Mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV online, moja kwa moja tupo katika maeneo ya Uhindini jijini Mbeya, Tanzania, ambapo barabara hii ya Rupa pamoja na barabara ya TANESCO maeneo hapa ya jiji la Mbeya zinaendelea kukarabatiwa na TARURA chini ya mkandarasi Beko ambaye anaendeleza kukarabati barabara hizi hapa ambazo zinakuja kupigwa kwa kiwango cha lami, kiwango cha kisasa kabisa. Huu ni utekelezaji wa awamu ya tano kupitia serikali hii hapa inayoongozwa na Rais Magufuli. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, si vya kuhadisiwa, ni vitu ambavyo unaviona moja kwa moja kupitia runinga yako hii ya HAROUB TV online. Barabara hii inaelekea stendi kuu ya mabasi ambayo barabara hii kiukweli ilikuwa ina mashimo mengi mengi sana, lakini tayari kilio chake kimesikika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Jemedari Joseph Pombe Magufuli, rais huyu ambaye amekuwa ni rais wa vitendo. Tunaona barabara hizi zikiendelea kujengwa katika mitaa mbalimbali katika jiji hili hapa la Mbeya, lakini katika kuhakikisha tu kwamba yote inafuta kiu ya wananchi ama wakazi wa maeneo ya Jacaranda na maeneo mengine. Barabara ya maeneo ya TANESCO pale nayo ilikuwa ni barabara ambayo imeharibika kwa muda mrefu, imefanywa ukarabati nayo inaendelea kufanywa ukarabati nguvu, na kama unavyoshuhudia pia hata eneo hili hapa nao linaendelea kufanywa ukarabati wa nguvu na mkandarasi huyu hapa Beko, ambapo tuwapongeze pia TARURA kwa usimamizi mzuri ambao wanaendelea kuufanya katika kuhakikisha mambo yanakwenda uzuri kabisa. Hii ni HAROUB TV Online.
Kwa majina naitwa Gervas Ndaki, ni katibu wa CCM wa wilaya ya Mbeya mjini. Niko kwenye eneo mojawapo ya maeneo ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ametoa fedha kwa ajili ya kukarabati barabara za lami ambazo zimeharibika kwenye mji wetu, baadhi ya maeneo matano, na ameweza kuwezesha wenzetu wa TARURA shilingi milioni 800, shilingi milioni 834 kwa ajili ya kurekebisha haya maeneo ambayo na kwa sasa wanaendelea kuhakikisha kwamba kimsingi maeneo haya yalikuwa yameharibika sana na yalikuwa yanalalamikiwa sana na wananchi, na kwa kupitia vikao na hata sisi wakati tunazungumzia taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kwa kipindi cha Julai hadi Disemba mwaka 2019, wataalamu wa TARURA tuliwaita kwenye vikao vyetu, tukawa tumewaagiza kwamba waende wakatafakari na pengine kuweka tathmini ya maeneo ambayo maeneo yetu kwa hapa mjini yameharibika sana. Moja ya maeneo ambayo wenzetu tulikuwa tumewaagiza, naomba niaseme, kuna barabara ya Rupa Way ambayo ndo hii ni kipande ambacho wanakifanyia marekebisho kwa kuweka lami, lakini pia kuna eneo la Hospitali Hill pale unapoingia kwenye eneo la hospitali pameharibika sana, pa ambao tazamana na eneo la polisi. Lakini pia kuna eneo ambalo maeneo ya mahakama kuu kule checkpoint, nako hilo eneo limeharibika sana. Lakini kuna barabara ya Aminazi Road na yenyewe inafanyiwa marekebisho. Na maeneo haya yote kama ambavyo nimesema yatagharimu shilingi milioni 834. Na mimi nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimshukuru mkuu wetu wa mkoa ambaye amekuwa naye anakuwa anafuatilia, ni washukuru wenzetu wa TARURA ambao kwa kipindi chote tumekuwa tunawaeleza juu ya shida zetu za barabara hapa mjini. Na si barabara hizi tu ambazo nimezitaja, kuna barabara zingine ambazo ukienda kata ya Rwanda kuna vifusi vinaendelea kuwekwa, kwa maana barabara za kawaida ambazo zilikuwa hazipitiki sasa wanaendelea kuzirekebisha, na maeneo mengine ya barabara. Lakini kimsingi mimi niseme naanza kukubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba pamoja na ugonjwa wa corona bado anatusisitiza tufanye kazi, na nimeona kwamba Ingekuwa watu wanasema tuwe kwenye lockdown. Lockdown maana yake hata hii barabara ambazo zina matatizo leo zisingetengenezwa. Kwa maana Mheshimiwa Rais anaendelea kukusanya kodi na kodi sasa inaanza kuwaijia watu wa Mbeya. Kwa maana hiyo mimi niseme wale ambao wanasema shughuli zisifanyike watu wakapumzike na nini, mimi niseme kwa kweli Mheshimiwa Rais ameona mbali na leo barabara hizi zinaendelea kutengenezwa. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi niseme Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niseme big up sana, na tunaendelea kukutegemea na tuna imani kwamba barabara zetu kwa kadiri mahitaji, ukienda kule Ilemi kuna maombi maalum yamepelekwa, ukienda kule Itezi, Salaga na maeneo mengine yamepelekwa maombi maalum, kwa sababu barabara zetu maeneo mengi kwa sababu ya mvua zimeharibika. Na huu ni mwanzo ambao Mheshimiwa Rais ameanza kurilizi fedha na hizi fedha zimefika kwenye wilaya yetu, na hata maeneo mengine vijijini na maeneo mengine, na wenyewe walifanya utaratibu, walitambulisha miradi yao na kazi huko zinaendelea. Na imani huu mwisho wa mvua ambao unaendelea, na imani mabarabara mengi yatatengenezwa na Mheshimiwa Rais ataendelea kutoa pesa. Kwa mimi niseme bado naendelea kushukuru Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumpongeza, na niseme ni miongoni mwa marais ambao ameirahisishia Chama cha Mapinduzi, kwa maana ametekeleza ilani kama tulivyoinadi na yeye ametekeleza kwa kiwango kikubwa sana. Wakati mwingine mimi niseme TARURA ilianzishwa hasa kipindi cha Mheshimiwa Rais Magufuli alivyoingia kwenye utawala wake. Hizi maana aliondoa kwenye mamlaka ya majiji na halmashauri. Kwa maana hiyo ni fedha ambayo inatoka moja kwa moja kutoka kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe, maana serikali kuu. Mimi niseme kuna wengine wamekuwa wakijidai hasa wa upande wa upinzani kwamba ni fedha si wao ndio wanafanya hiyo kazi na nini, lakini niseme kwa hapa mjini tulikaa vikao vya kamati ya siasa, halmashauri kuu, tukaita wataalamu wetu wote, tukaongea nao, tukawaeleza shida za wananchi zilizoko katika mji wetu, na hatimaye sasa tunaanza kuyaona matokeo. Na nilikuwa naongea hata na watu wa TARURA wakati bado hata hawajaanza hii kazi, wakawa wameniambia kwamba katibu wetu wa wilaya, kutokana na vikao ambavyo mlikuwa mmekaa, barabara sasa fedha tumeletewa na tunaanza kuzitengeneza. Kwa hiyo mimi niseme huu ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.